Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia
Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi kizuri, tunapoenda kujifunza miongozo wa kutumia Biblia. Wiki iliyopita tulikuwa na somo la pili ambalo lilikuwa linasema kichaka kinachowaka moto, lakini wiki hii tuko somo la tatu tunasema mwanzo mbaya.
mbaya.
Fungu letu tulokalili la wiki hii inatoka kitabu cha Kutoka 5 na ile fungu la kwanza na la pili, nalo linasema hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake kiburi na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Basi kabla ya kuanza tupate ombi. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ambavyo umekuwa pamoja nasi tokea wiki iliyopita na hadi leo umetupatia fursa tena kukutana kwa pamoja.
Amen.
Tunapoenda kujifunza, kutafakari maneno yako makuu, tupatie hekima, tupatie neema. Pia tunaomba Roho wako akashuke pamoja nasi, akatujae kwa wingi, tukaweze kufafanua siri hizi kuu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina. Somo limesemaje?
Mwanzo mbaya.
Mwanzo mbaya. Waswahili wanasema siku njema huonekana tangu asubuhi, lakini kwa Musa ikawa tofauti.
Kama tofauti.
Amepewa kazi kama tuliangalia somo lililopita, japo bahati mbaya hatukuweza kulimaliza pamoja, utakumbuka, kulingana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini kwa mwongozo wetu ulituongoza ukatuacha mahali fulani ambapo Musa baada ya kusita na Mungu kumshawishi sana na mwishoni kukubali, ni kama shingo upande fulani hivi, akakubali.
Nakumbuka nje ya uwezo.
Anaanza kazi wiki hii sasa tunaenda kuangalia, naona katika akili yake anasema nilijua, ndio maana nilikuwa nakataa, nilijua. Sasa imewahi kutokea wewe umeamka
Asubuhi.
asubuhi, alafu labda feelings au hisia zikakutuma ukaona mbona leo nimeamka vibaya, na kweli mambo yakakutokea vibaya.
Yes, sahihi.
Kuna uhusiano gani kati ya hisia uliokuwa nao ya nahisi leo nahisi mambo hayatakuwa mabaya, leo nimeamka vibaya, na kweli mambo yakawa mabaya? Kuna correlation, kuna uhusiano gani?
Nadhani nafsi au ile ndani naona kabisa kuna jambo mi niseme
Yaani kwamba je, hii hisia ndio inayozaa hayo mabaya au hii hisia ni kuyaona tu hayo mabaya ambayo hata hivyo yatatokea?
hapana, hisia ambayo naona baba hata hivyo atatokea
Kwa hiyo ni machale tu fulani, sema ni machale, machale.
ni machale, intuition.
Waswahili wanasema machale, intuition. Sasa twende kwa Musa, alikuwa na sita sita sana. Najua hawataweza kukubali, ndicho alikuwa anasema. Twende Jumapili.
Biblia inasema Bwana ni nani? Swali la kwenye fungu la Kutoka 5.
Ni swali la mtu anayetaka kujua au anakataa kujua. Twende tuone.
Anataka kujua.
5, anza urudia tena 5 mstari wa
5 mstari wa kwanza na pili inasema hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Haya. Musa ameshapewa kazi, amehakikishiwa uwepo wa Mungu katika kazi hiyo. Alijua itakuwa ni kazi ngumu, lakini Mungu alimwahidi atakuwa pamoja naye, akampatia miujiza, akasema utaonyesha ishara hizi utakapopambana na mashaka kutoka kwa hao watu. Alafu mwambie, akampatia ujumbe, akamwambia nenda na hiyo fimbo, inaitwa fimbo ya Mungu hiyo. Nenda na hiyo fimbo ambayo hizo ishara uliziona nimefanya na utafanya kule.
Mungu ya Mungu.
Amen. Sasa ndio anaanza kazi. Kwenye maelezo ya Kutoka sura ya 4 aliambiwa kwamba unapofika kutana na wazee wa Israeli, alafu wachukue Waisraeli, wazee wa Israeli pamoja nawe mwende kwa Farao.
Aliambiwa. Sawa.
Ila sura hii ya 5 tunaanza kuona kwamba ni Haruni na Musa wenyewe.
Wenyewe.
Sasa haya ni maruweruwe, amesahau maagizo alivyopewa. Mimi naamini Mungu alijua huyu mtoto wangu amekuwa na kusitasita, nikamwongezea kaka yake asaidiane naye, na sasa kwa kuwa mwanzo utakuwa ni mgumu, asindikizane na wazee. Wakaenda wawili, na jibu alilokutana nalo alisemaje?
Bwana wako ni nani mpaka nimsikilize?
Atuendelee. Na bado nitaendelea kukuuliza kwamba hii yote, huu uwezo wote, yale maelekezo kuna nini, ni kwa sababu tu siku imemwendea vibaya au yeye mwenyewe akili yake haijatulia?
Akili yake haijatulia.
Tuendelee. Jibu la Farao. Hebu anasemaje tena?
Fungu la pili, Farao akasema
Musa amempatia ujumbe gani na Farao anajibu?
awachie watu waende wakasherehekee sikukuu jangwani. Farao anasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana.
Bwana ni nani? Mimi simjui Bwana. Bwana ni nani? Ushawahi kukutana na mtu mmoja anasema wewe ni nani mpaka nikusikilize?
Kabisa.
Yesu, wale watu wa hekalu wanamuuliza wewe ni nani na kwa mamlaka ya nani? Hili swali linadhihirisha nini? Hili swali wewe unavyolisikiliza, sawa ni kiburi, lakini kwa vipi?
Linaita nani ambaye ni mkuu zaidi yangu mimi?
Bwana ni nani? Mimi ndio top, mimi ndio mkuu.
Mimi ndio mkuu.
Eti niwape ruhusa kwamba yeye ni mkuu zaidi, anawahitaji kuliko mimi ninavyowahitaji.
Amesema.
Hata kama sio kuhitaji, yani kwamba ana sauti na hawa au watumwa wangu kuliko mimi. Alafu umeona unyenyekevu wa Mungu. Au si ni watu wake? Singeenda kwa swaga tu. Anaenda kwa huyu Farao ambaye anawatumikisha isivyo halali, sio watu wake. Mungu anasema ni watu wangu. Alafu angalia, Mungu anaomba, anasema wape ruhusa. Na unyenyekevu wa Mungu ndio umemponza nini? Ndio maana anajibiwa hivyo. Musa anasema Bwana ni nani? Maana alinyenyekewa, wape ruhusa. Hivi mwanaume unapomnyenyekea mke wako, au wewe mzazi unanyenyekea watoto wako, baada ya kucommand, nikirudi nikute kazi hii imeisha, ukasema naomba nisaidie kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Ni halali kujibiwa kiburi kweli kwa sababu umeshuka?
Ukishuka kwa sababu umeshuka ukajibiwa kihalali ni nzuri zaidi.
Kwamba kwa sababu baba amesema naomba, mimi naweza nikachagua hata nisifanye.
Hapana. Uchaguzi unao, lakini utavutiwa na ile unyenyekevu uliofanyika.
Haya, mara nyingi kwa nini tuna baada ya kutumia lugha ya unyenyekevu kama vile naomba? Unajua Wakenya hawana hiyo lugha ya naomba. Okay, ile ya kushuka ile tunapenda kuonyesha mamlaka.
Sawa.
E bwana wewe, nipe hiyo kitu, au nisaidie hivyo.
Nipe kitu.
Hapa inakufundisha nini juu ya huyu Mungu mwenye mamlaka, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Anahitaji watoto wake na ameumizwa na kilio cha watoto wake, lakini hawanyang'anyi moja kwa moja. Anataka ushirikiano na Farao, awaruhusu, wape ruhusa.
Sawa sawa.
Inakwambia nini juu ya Mungu na mamlaka yake? Na sisi tunaweza kumwiga vipi katika mamlaka yetu kama wazazi, kama wa mume, watu wenye mamlaka katika nafasi zetu?
Unyenyekevu ni muhimu. Ukitaka hata mtu akusikilize, nyenyekea kwanza. Ukionyesha ubabe au kutumia madaraka yako vibaya, kwanza yule mtu hata kusikiliza, hata ule ujumbe wako ambao hata lengo lako halitafanikiwa.
Unajua wakati mwingine sasa tunasema tutumie sauti kidogo ya mkazo ili atambue ameongea nani.
Yeah, sawa ya mamlaka
Nataka huyu jamaa anasema mimi simjui bwana. Unajua kiburi alivyojibiwa, simjui bwana.
simjui bwana. Mamlaka haimaanishi
Mungu angetumia kama ile ya Sinai ile angefoka ni.
mamlaka haimaanishi mabavu. Mungu anaonyesha hapa namna gani ambavyo anajinyenyekeza.
Haya. Malizia
Mamlaka haimaanishi mabavu.
anavyonyenyekeza.
Mamlaka inaonyesha kwamba kwa lugha nyingine unyenyekevu ambao mfano picha naipata hata kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo hapa alipokuja, Yesu Kristo alipokuja hapa, kama anasema of course, yaani angesema hata kama ungekuwa na uwezo ungetuma malaika zako ungeondosha hapo.
Hapo unanileta hapo, eh?
Lakini anasema alinyenyekea, alijishusha hadi mauti ya msalaba ili kuweza kuwapata watu.
Wakaomtii.
Inabidi unyenyekee.
Yaani anaomba ukubali.
Anaomba ukubali. Lakini ukisema kutumia maguvu kwa win watu utawapata sawa, lakini kwa nguvu na sio kama watakupenda. No. Lakini ule wa kujinyenyekeza utawawin kwa upendo wako, kwa namna ambavyo umejishusha kwao. Kwa hata upendo utakuwa ni wa nini? Ni wa halisia, tofauti na ule wa maguvu.
Unakumbuka Yesu katika ombi lake pale akiwa amenyenyekea pale Getsemani, ombi lake la mwisho Yohana 17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli.
Wakujue wewe.
Na anaenda msalabani. Ameenda kwa lugha ya kuomba kwa njia ya Musa kwa Farao. Farao akamtolea nje, anasema yaani akamkatalia, akamdharau. Amemtuma Musa wa pili. Unajua Yohana anavyoanza anasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo, mwana anayetoka kwa Baba, ambaye anamjua Baba kweli kweli.
Kuna Musa, lakini neema na kweli ilikuja. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yohana sura ya kwanza pale. Sasa umeona kiburi cha Farao jinsi ambavyo kinajidhihirisha tena na tena, Mungu anapokuja katika unyonge, katika upole, katika ili watu waweze kumjua, na badala ya kutafuta kumjua, mtu mkubwa ameshuka kuniomba, hawa ni watu wake kweli, ameshuka anataka moyo wangu, si ameniomba, natakiwa nimpe, alitakiwa lazima.
Umpatie.
Umeona jinsi watu tunavyomjibu Bwana, tunamjibu majibu gani? Maana hapa tukienda kwa Farao tunasema ili jibu gani?
Bwana ni nani?
Bwana ni nani? Wewe umeona jinsi tunavyomjibu Bwana hata kama si katika hii nani?
Si katika
Kivipi leo tuna
wewe ni nani mpaka ni okay, Mungu ameweka maagizo yake, si ndio? Sheria zake na tufuate, lakini sifanyi kwamba kwa lugha nyingine, kwa indirect nasema kwamba wewe ni nani mpaka nikusikilize sauti yako, nifanye nitii sheria yako.
Kwa hiyo matendo yetu hata kama mdomo hauongei, unapomsikiliza mwanadamu badala ya Mungu, kwamba umempaisha mwanadamu mahali pa Mungu.
Yanaongea. Sawa sawa. Damu.
Umempenda mwanadamu badala ya kumpenda Mungu. Mungu ni nani?
Sawa sawa. Mungu ni nani?
Kwa hiyo huku kutoamini ndani yake kuna kiburi,
Kuna kiburi
na kiburi ndani yake ni kukataa mamlaka. Tutaendelea kujifunza mambo haya zaidi.
hata mamlaka.
Rafiki yangu, naamini kwamba mpaka hapo tumejaribu kupita pamoja kuona mwanzo huu mgumu wa Paulo. Kisiki cha kwanza ni Bwana ni nani?
Bwana ni nani?
Sijui kama alitarajia. Of course alitarajia. Alisema hao watu ni wagumu, hata najua Farao hata nani.
In fact, alisema kwenye sura 3 pale aliwaambia nitakufanya moyo wako mgumu.
Amen. Ninaamini kama naongea na wainjilisti hapa na wachungaji na watumishi ambao wametumwa na Mungu, huwa wanakutana na mwanzo mgumu kama huu. Ninaamini jambo hili somo la leo linatuandaa kwamba tutarajie kwamba sio wote watakaopokea upendo wa Mungu ambao ni wa unyenyekevu. Wenye kiburi wana udharau. Na ndio maana Biblia inasema Injili ni ya wanyenyekevu wa moyo. Mimi naamini tu linatupa moyo kwamba kumbe ndio kawaida yao, wakina Farao ndio kawaida yao. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya somo la leo. Kiburi cha Farao, hicho kiburi cha Farao cha kuto kukusikiliza, kutotambua mamlaka yako, kisipatikani katika mioyo yetu.
Hallelujah.
Hilo Baba, tunakuomba kwa jina la Yesu. Tunachokuomba pia ni kwamba ukatupatie moyo wa ujasiri hata tukikutana na mwanzo mgumu wa viburi kama hivi, kwa watu ambao tulitazamia waseme yes kwa mfalme Yesu, na wamekataa na kusema Yesu ni nani. Baba, tupatie kupeleka ujumbe, haijalishi hata kama kuna ugumu wa namna hiyo, maana wewe uko pamoja nasi kama ulivyokuwa pamoja na Musa na Yesu Kristo Bwana wetu.
Hallelujah.
Mpaka kesho tena utakapotuleta katika somo hili, tunajiachia mikononi mwako, ni katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Asante sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi. Leo ulikuwa pamoja nami Arnold Rubinza.
Nami Enos Makalindile.
Kesho tuna somo zuri linalosema mwanzo mbaya. Kama kutakuwa kuna swali pia acha, kama kuna comment pia subscribe na
Karibu. Hata Amina tu ina.
Hata Amina.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.